Kama ilivyo kawaida ya channel hii ni kuletea matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Leo tumekuja kumtembelea mama yetu Mama Hasani kupiga naye story mbili tatu juu ya ile sakata lake la kufuga joka ndani. Tumekuja kupiga naye story tujue vipi ili joka lipo au imekuwa kwa vipi. Mama Hasani, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya kazi?
Namshukuru Mungu.
Bana mama yetu, sisi kilichotuleta hapa kwako leo ni kupiga story na wewe juu ya ile dude lako lile joka lilopo ndani. Vipi mustakabali wa ile joka lako?
Kwanza usiliite dude, unalikosea heshima. Lile ni kifaa ambacho kinatema hela, kwa hiyo usije ukaliita dude, sema nyoka.
Nyoka. Sasa tumekuja kujua mustakabali wa hiyo nyoka.
Huyu nyoka bado ninaye, manake ni mzigo wangu. Na juzi namshukuru Mungu tulikutana kikao, tukakaa, tukaongelea, mimi nikawaomba kama wakubwa wangu kwamba mimi waniachie tu mwanangu Hasani, kwa sababu lengo na madhumuni yao ni kwamba walikuwa wanataka kumchukua mtoto wangu Hasani, wamtoe nini? Wamtoe kafara. Nikamwambia mimi niko tayari kutoa kafara aina yote, lakini so ya mwanangu. Basi wakasema ili jambo watalifanyia kazi, kwa nisikilizie siku mbili tatu hizi watanipa jibu. Lakini joka bado ninalo ndani na bado linanitesa vile vile.
Joka bado limo ndani na linakutesa vile vile.
Ninalo bado. Na sio joka moja.
Kwani Mama Hasani ulikuwa unafuga majoka mangapi?
Manake nimeongezewa tena wanne, kwa hiyo wamekuwa watano.
Yapo matano sasa. Lengo?
Lengo ndo kama hivyo, linanilambalamba, yananilambalamba yote. Lakini pesa zenyewe ndo kama hivyo siwezi kuzitumia.
Ina maana wewe kipindi unapewa lile la kwanza na yale masharti ulisema kwamba huwezi ukamtoa mwanao, ulikubali vipi kuongezewa hayo mengine?
Ni baada ya kukataa kumtoa mwanangu ndo wakaniongezea. Yaani hayo yote ni vitisho ili mimi niingie mkenge nimtoe mwanangu. Lakini sasa wanabugi kwa sababu mimi kama majoka nishayazoea kulala nayo.
Kwa hiyo sasa hii unaosema kwamba mlikaa kikao na mkashindwa kufikia mwafaka, hicho kikao kilikuwa kikao vipi na kilikaa muda gani na kina nani waliokuwepo?
Tulikaa saa 6 ya usiku mpaka saa 9. Pale tukawa tunabishana, kuna manake kule tuna magrupu, kuna wengine wako upande wangu, kuna wengine ambao hawako upande wangu. Yaani kama kuna upinzani fulani. Lakini baadaye mkubwa akasema basi hili jambo tutalifanyia kazi sisi wakubwa wa Kifrimasoni, tutajua jinsi gani tutafanya, lakini kaa ukijua mwanao muda wote saa yote anaweza akachukuliwa.
Wahusika wa huku, achana na wale wazee wa kule mliokuwa nao, wazee huko mizimu, si ndio Freemason, wahusika wa kawaida hawa walikuwepo ni akina nani?
Wahusika wa kawaida hamna, ni mimi peke yangu. Kile kikao huwezi kukaa na mtu yoyote zaidi yangu mimi tu peke yangu ambaye ndo nilikuwa ni binadamu tuseme wa kawaida.
Mama Hasani alikosa mama wa kutrendisha vitu. Mama Hadija, Mama Salama alikosekana kwa sababu ndo mama ambaye mwenye taarifa zote kamili hapa mjini. Sasa alikosaje pale?
Sasa kuna mengine kama hayo saa 6. Saa 6 sikalala na mume wake huko, katuliza shida zake huko za kuuza sambusa. Anayajua wapi? Hayo ya saa 6 na saa 9 hawezi kuyajua yeye, asubiri haya ya mchana.
Okay, Mama Hadija ni mwenzio, Mama Hadija ni chama kimoja na wewe. Mama Hadija ni mshirikina mwenzio na Mama Hadija amefanya mambo mengi sana. Kwa nini hakuruhusiwa kushiriki kwenye kikao? Kwa sababu hata ya majoka ilikuwa na wahusu wote wawili.
Kwanza nikanushe tu kitu kimoja ambacho nyie wewe ulikuwa ukijui. Mama Hadija sasa hivi hayuko kwenye chama changu. Mama Hadija nishamalizana naye mkataba muda mrefu tangu nilivyotoa ile misukule. Kwa mimi na Mama Hadija hatuna ushirikiano wa kitu chochote wala jambo lolote. Hata kwenye mizimu kule kwanza hayupo wala hajulikaniki tena.
Mama Hadija kumbe saizi hajulikani popote pale.
Hajulikaniki labda kwa waganga wadogo wadogo hawa wa kuleta kuku, panya, lakini kule kwenye mizimu mikubwa hayupo.
Sasa huu ugomvi wako wewe na mama, wewe na wale wazee wako, hauoni kama unaweza kuwafikisha pabaya sana juu ya huyo Hasani?
Na mimi ndio huko tunapoelekea, ndio wasiwasi wangu mkubwa.
Hofu yao kubwa ni nini tofauti na Hasani? Au wao wanaomtaka ni Hasani tu?
Yaani wao wanachotaka kwamba mimi ili nizitumie zile hela mwanangu atolewe kafara.
Na wewe hautaki.
Na mimi siwezi kukubali kwa sababu mtoto mwenyewe ndio huyo huyo mmoja.
Lakini wale wana miujiza, wana uwezo wa kufanya na ukapata mtoto mwingine, au wewe mwenyewe hauna mpango tu wa kuzaa mtoto mwingine?
Siwezi kupata mtoto wa miujiza, sihitaji mtoto wa miujiza kwa sasa hivi. Kwa sababu kama Hasani mwenyewe alinitesa sana. Si unajua Hasani ni wa mizimu. Alinisumbua sana.
Kwa hiyo kupata mtoto mwingine haiwezekani.
Sihitaji kwa sasa hivi na umri wangu umeshaenda.
We bado mchanga na kushiriki njia ya kawaida ya kuzaa hii huwezi ukazaa kweli?
Na sasa hivi sihitaji, nataka kwanza nitulie.
Au ushafunga kizazi?
Hapana, kwani hata ukifunga kizazi wale wanakuwekea mtoto tu. Hata kama siku zako zimefunga basi wao wanakuwekea mtoto kama kawaida. Na unazaa kama kawaida hospitali. Lakini sitaki, manake mtoto wa mizimu anasumbua na ana masharti sana.
Kwa hiyo sasa mwafaka upo vipi? Mwafaka wa hicho kikao chenu, nini kinachotakiwa kiendelee mpaka sasa?
Mimi wameniambia wamenipa siku, wameniambia tu niwape siku 3. Na ndio hizo siku 3 nazozisubiria wanipe hilo jibu. Lakini walichonitisha sana, yani na kinachoniumiza sana kichwa mimi silali, ni kwamba wameniambia muda wote saa yote mtoto wako tutamchukua.
Muda wote.
Saa yote tutamchukua mtoto wako.
Na hauna uwezo wa kuzuia juu ya hilo.
Siwezi kuzuia sasa, nitazuiaje na wakati wakubwa wameamua.
Bana ya Hasani tulimpenda Hasani, tutamisi sana Hasani. Na wewe upo tayari kabisa kumuona mwanao anaondoka?
Sasa wale pale wakishaamua jambo wameamua, sina upinzani. Na hivi hata juzi nilivyokaa nao kikao, nashangaa sana wamekuwa wapole na sio kawaida yao.
Lakini wewe ulichokisema ulisema kwamba hawawezi. Hawawezi na wewe mwenyewe haupo tayari kumtoa mwanao. Vipi huo ushujaa umekutoka tena?
Sio umenitoka, mimi siko tayari kumtoa mwanangu. Lakini kutokana na wao sasa, unajua wale wana nguvu kuliko mimi. Mimi ni mdogo sana kwao. Kwa hiyo sasa pale kinachotakiwa ni kwamba mimi nionyeshe msimamo wangu kwamba mimi sitaki kumtoa mwanangu. Yaani nisimamie msimamo wangu.
Kwa hiyo hata hii wanaokuambia muda wote Hasani atachukuliwa ni vitisho.
Ni vitisho ili wanionie. Yaani hapa wanataka kuniteka akili zaidi.
Na ikitokea Hasani akachukuliwa, mama, utaishi maisha gani labda, au umeshajiandaa maisha baada ya maisha bila Hasani?
Sasa nitafanyaje? Nitaishi tu.
Umeshajiandaa?
Sio hamna mtu anayejiandaa mtoto wake achukuliwe. Nitaishi sasa, nitafanyaje? Lakini ninachoomba tu, hata kama wananisikia huko, hebu hayo maamuzi ambao wanataka kuyafanya naomba tu wasiyafanye.
Hii naona kama unazidi kuongezea hasira, maana unapozidi kuongea na waandishi wa habari pia haoni kama unazidi kuharibu zaidi.
Mimi niliwaambia nitaongea kila kitu ili watu wengine wajifunze.
Bana mtazamaji, huyu ndo Mama Hasani, mama ambaye mwanae naona sasa yupo kwenye hatihati ya kuchukuliwa. Hatujui tutapata mwafaka wa Hasani. Hasani yeye mwenyewe yupo wapi Mama Hasani?
Hasani anafanya shughuli zake na hata hii issue Hasani haijui.
Ile story kwamba umemfungia Hasani ndani ni kweli au ni mambo tu ya watu?
Siwezi kumfungia mwanangu, mwanangu anaendesha zake bodaboda huko anajitafutia 200 300.
Na yeye mwenyewe hajui chochote.
Na sitaki kumuhusisha na sitaki kumwambia, maana najua ata hivi unajua hamna kitu kibaya kama kuambiwa kwamba utakufa muda wote. Yaani hiyo ya yes, mbaya sana.
Bana mtazamaji, Hasani muda wowote unaweza ukasikia Hasani amedondoka na pikipiki, hayupo tena duniani. Kumbe ndio hivyo, mama mtu kashamchukua. Mama Hasani, unaambia nini sasa hawa watazamaji wako juu ya swala la wewe na Hasani wako, wewe na ile joka lako, wewe na wale watu wako wa kule mizimuni?
Mimi naambia tu watazamaji kwamba mimi kweli niko kwenye kipindi kigumu na wakati mgumu sana. Ila kama kuna mtu anaweza kunisaidia tu nikatoka kwenye hili janga, hususan kutokumtoa mwanangu kafara. Hilo tu ndo linaloniuma. Hata kama wangeniambia labda nikae na majoka hata 30, mimi niko tayari.
Bana, kama kuna mtu ana uwezo wa kumsaidia huyu mama, tunaomba ajitokeze bana. Namba zetu za simu sisi tutaweka pale, mtu aweze kujitokeza na kuweza kumsaidia huyu mama ambaye anapitia katika wakati fulani hivi mgumu, maana anapatwa na maumivu baada ya kusikia mwanaye anatakiwa achukuliwe na ile mizimu. Sasa Mama Hasani, swala la kizushi, je, Hasani akishachukuliwa yale majoka mengine ataondoka au utabakia kuwa nayo yote au utabaki na kuwa na ile joka lako moja tu?
Ndio kama hivyo wanavyosema kwamba Hasani akishaondoka ndio hivyo hela, hayo majoka yatakuwa yananitemea, yanatema tu hela humo ndani. Sasa kuna raha gani hayo majoka yateme hela afu mwanangu hayupo, nitatumia na nani hizo hela?
Ina maana haya mengine yamekuja kama kukuongezea pesa zaidi.
Bana, utajiri una mambo mengi sana. Msimuone mtu anatembea, msimuone mtu anatembea gari nzuri, usimuone mtu analala sehemu nzuri. Wana mambo mengi, wana siri sana ya jua hicho wanachokipata. Panapo majaliwa watakuja kupiga na story na mama Hasani, atatueleza nini kinachoendelea juu ya mustakabali wake yeye na Hasani, yeye na lile joka, yeye na wale watu wake wa kule kuzimu. Asante.